Ni aje? Welcome to Mullah Vibes. Tutaongelea story ya kwanza ya Azziad Nasenya. So apparently udem anakuwa auctioned kwa mortgage alichukua Kileleshwa ya 25 million. So apparently ameshindwa kulipa for some few months, ingawa yeye kwa nini zake hakuna kitu ameongelea, but ni story iko out there. So apparently alichukua hii mortgage ameshindwa kulipa, na huku alikuwa anaishi lavish lifestyle kwa social media. Yaani hao ni wasanii wenyu. So kuna wasana bash hiyo story, mbona unachukua mortgage ya 25 million? Yaani 25 million ndo mob. I think nilikuwa a 5 bedroom apartment. Anyway, mambo ya wasanii hao. So sijui unaonaje kuchukua mortgage ya 25M, alienda mbali sana ama iko tu sawa? Anyway, hiyo ni yeye kuamua. Sasa tuongelee story ya wakurugenzi ama mkurugenzi Abel Mutua. So apparently Abel Mutua alikuwa anataka kuwa cancelled. Mbona unajiuliza, mbona unajiuliza mbona sasa wa cancel na Mkuru? So apparently kuna post ya Abel alipost an amputation joke kwa social media. So I think sasa unaona hiyo photo anapost kama yeye mwenyewe ameshikilia iPhone 17 alafu amekuwa amputated mguu na mkono moja. So apparently hii joke ilikuwa, I mean, the iPhone cost an arm and a leg, but wasewa people living with disabilities mama wanajiita ma W, hey, W, we, mtu wangu. PWDs walishika moto huko X. So kuna wase walikuwa wanasema, oh, umemake nini joke, insensitive joke, unaamua kwa wako na disability. But wase wengine wa disability pia walikuja wakamtetea wakasema, ah, moja du cancel Mkuru aje, hiyo ilikuwa tu a joke. Na pia so wase wengine wa disability walikuwa wanasema pia wanataka kutreatiwa as equal, like it's just a joke, si lazima watu waitake hivyo too far. Hiyo ndio story. Wase walikuwa wanataka cancel Mkuru juu ya picha ya amputation joke, which to me I think walikuwa wanaenda too far. Kwa story zingine kuna mtu anaitwa Silvanus Osoro. I think wase wanamjua. I think huyu anatoka Kisii ama wapi. No nini, no tribalism to people in Kisii, but anatoka tu hizo sides. Hapa tu jamaa leo alikuwa amepost ati "I want to warn Gen Z that the police recruitment is around the corner and you must remember that your online background will be thoroughly checked." Ene blah blah blah, wasema hapo hivyo ati if on your Facebook, WhatsApp group you have written one term and posted statements that appear to insult or undermine the government, please delete them immediately. You cannot be recruited as a police officer if you have been constantly attacking the government. Anyway, ni mambo ya konda kwa polisi, pale mtu ataangalia online. But sidhani uenda ukimbie, I think utapata tu hiyo kazi. But obvious kama unataka kufanyia gava, I think ni poa kama umedelete hizo manini zenyu, hizo nini za tweets ama anyway, ni kulingana na Silvanus Osoro. So story ya mwisho, hata si story ya mwisho. Kuna story nilikuwa nimefanya ya Wasomali wengine wakinini, wakipiga piga flag. So apparently mmoja wao amekuwa arrested, anaitwa sijui Ibrahim Haidar Yusuf for disrespecting the flag na DCI amekuwa arrested. We hiyo ka ujui walikuwa na walipiga flag teke siku ya Mogadishu, walikuwa na Mogadishu City Club, walikuwa na wanacheza game na Police FC Nyayo Stadium. So wali disrespect flag wakaipiga teke, wakaipanguza kwa nyese. Anyway, story tu za ufala. Anyways, unafaa kuwa arrested ama walienda too far. Anyway, acha tuingie kwa udaku. I think itakuwa story ya mwisho. Sorry, itakuwa story ya mwisho. So apparently Oga Obinna ame his fifth child. So ameandika hapo hivyo, "Welcome back baby girl back in last September." Alikuwa ameandika yani hiyo ni mtoi wake wa mwisho. But hii sidhani kama ni kiki. Ingawa Obinna pia ni msee wa kiki. Anyway, sidhani kama hii ni kiki. I think mtu anaweza enda kiki na mtoi kweli ama you never know. Kenya watu push vitu too far. Anyway, I think si kiki.
So apparently huyu dem ali keep quiet na hiyo mimba for 9 months hadi Obinna hakuwa anajua. Alafu sasa Obinna anashow hizi screenshot za last year, ndio dem ana after 9 months ndio dem anaambia hadi ati alipata ball akazaa mtoi. Wasichana watatuonyesha mambo. Alipata ball akapata mtoi dem hadi sijui akampea jina yake. Yaani ndio Obinna alikuwa ali reveal hiyo story. I think ali reveal kwa YouTube story, kwa podcast, ni podcast ama show ya Carol Sonnie. I think ali reveal hapo ama alipost social media. Anyway, nitapost hizo screenshot mjijajie. But sijui story nikalia tu weird venye dem anaweza nyamaza na mimba yako for 9 months. Alafu hapana hadi hiyo siku dem alikuwa ana give birth, Obinna mwenyewe alikuwa LD na hakuwa anajua manze. We, yani hiyo story ni weird tu. Nitawapostia hizo screenshot mtaziona hapo hivyo na mtu hii. Hii ni ka cute vizuri but hope si kiki juu atakuwa ame take it too far. Anyway, me out. Kama umefika hapo manze, subscribe. Kila siku napeka update za news na stories zinginezo. Maudako ni nini, kama kuna story ya kuongelea najipata tu hapa Mullah Vibes. Hapa ni vibes tu, hakuna story mingi mingi, unajiachilia. Anyway, me out.